Angalia, tukigeuza hivi tunasema ni watu gani hao?
Wezi.
Wezi. Biblia imesema usitende hivyo, usitende hivyo, usiibe. Lakini anasema tena usizini. Lakini anasema tena usiroge. Lakini anasema tena usilewe. Tena anasema usiharibu mashamba ya watu. Tena anasema hivi, usimfyolee mwenzako. Tena anasema usifanye mabaya ya aina yoyote. Haleluya. Twende.
Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa,
Ukikuta mtu anaonewa msaidie.
wapatieni yatima haki yake,
Na wale yatima wapatieni haki zao. Endelea mtumishi wa Mungu.
mteteeni mjane.
Mtetee na mjane. Ukikuta wanamnyanyasa sema sio. Mjane atetewe. Mjane kwa nini? Ni nani anasema? Umtetee. Sio kuongezea uzito juu ya uzito. Mtetee apate haki zake za msingi. Kama wewe ni kiongozi wa serikali unayenisikiliza, hakikisha wajane na yatima unawajali. Ni Biblia takatifu. Tuendelee.
Mstari wa 18.
Ndio.
Haya, njoni tusemezane,
Sasa anasema hivi. Anasema hivi watu wa mtaa huu. Yesu anasema hivi, njoo, hebu niangalie, anasema njoo, njoo tusemezane. Yaani uje tuongee. Yaani Mungu anataka msogelee halafu muongee. Anataka muongee nini? Sikiliza.
asema Bwana.
Anayesema ni Bwana, wala sio mimi niliyesimama hapa. Mimi ni mtangazaji tu, nimetumwa kukutangazia habari njema ya kwamba Bwana anataka kusemezana na wewe, anataka kuokoa na huo ukahaba, anataka kuokoa na ule ulevi, anataka kuokoa na ule uchawi na huo ushirikina, ili utakaswe. Anasema njoo, njoo, njoo tuzungumze, ubarikiwe na Bwana. Njoo tuzungumze. Anasema njoo tuzungumze. Unajua mtu kama anakupenda hata kama umemkosea anasema njoo tuzungumze. Mzee Zakaria, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Hata kama amemkosea, njoo tuzungumze. Ukienda kwake na kwa sababu mnajua kabisa wewe umekosea, ukimsogea anasema mzee, ninakuja unisaidie. Mzee, nimekuja. Nimekuja. Njoo tuzungumze. Sasa Bwana